Au inawezekana Yanga ameona huko mbele ya safari kugumu, hawa watu inabidi walazimishe tu kwa kulinda legacy yao ya klabu kama Yanga, hawa watu itabidi waombe radhi tumalizane nao. Mi nadhani hiki kitu kama Wilson Oruma, ninaamini amejiridhisha kabisa kwamba sio radhi, na ashai kutoa kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanaosema nimeomba radhi, kuna taarifa ambayo inazunguka zunguka kwamba nimeomba radhi, zipuuzeni hizo. Mimi naamini msimamo wa Wilson Oruma utakuwa ni huo huo. Kwa nini mara kwanza walisema hatuna mpango wa kuomba radhi na sasa hivi wanapelekwa barua nyingine ya kwamba kuombe radhi? Inawezekana Yanga kuna kitu wamekichungulia kwenye kesi zao na zile barua walizoandika, pengine kuna vitu havikuwa sawa. Huenda pengine kwenye hiyo barua walioandika wameandika madai mengine kwamba kulikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki, kuongeza
Yes bwana, tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa zile updates mbalimbali. Nipo na Lugano Israel. Bwana vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Bwana, taarifa ya Yanga bwana, kupitia msemaji wao nimeona ameendelea kushikilia bango namna ambavyo wachambuzi wawili Alex Ngereza pamoja na mzee wajambia Wilson Oruma bwana kwamba kesi yao inazidi kuendelea na umeombwa tena waombe radhi kwa awamu ya pili. Unalizungumzaje kwenye hili kwanza?
Linafikirisha uombe radhi kwa mara ya pili, wakitaka nini hasa kiombe radhi kwa mara ya pili? Inafikirisha. Cha kwanza, kile ambacho waliandika mara kwanza waombe radhi, ina maana Yanga wanahisi hakikujitosheleza na wanafikiri ni nini, labda hiyo taarifa ikuwafikia kwamba warudishie nyingine. Inawezekana pengine ikawa ni maamuzi ya kimahakama, pengine langefafanua kwamba labda mahakama ilisema waandikieni tena, kwamba labda pengine kuwa na makosa ya kiuandishi au kuna taratibu za kimahakama, labda anaweza nikaelewa. Lakini kama dhamira ya Wilson Oruma na Alex Ngereza ya kuto kuomba radhi, si ndio walikuwa nayo, sidhani kama inaweza kubadilisha mazingira yaliyopo sasa hivi, kwa sababu kama kituo kama EFM, si ndio, na TVE wenyewe wakaomba radhi, na Ally Kamwe mwenyewe amekiri kabisa kwamba waliomba radhi, kwa maana kwa TV3 pia waliomba radhi kwa vituo ambavyo Wilson Oruma pamoja na Alex Ngereza wana vihudumu waliomba radhi. Sasa hawaoni kama hawa watu walikuwa hawako tayari kuomba radhi, manake ndipo ambapo unaanza kufikiria. Bahati nzuri mimi nimempigia Wilson Oruma kutaka kufahamu kama barua ameipata, kwa sababu kauli ambayo ameizungumza Ally Kamwe ni kwamba Yanga wamepeleka tena barua nyingine kwa Wilson Oruma na Alex Ngereza ya kuwataka waombe radhi. Mimi nikasema ngoja nimtafute Wilson Oruma azungumze kuhusiana na barua hii kama ishamfikia. Yeye akasema haijamfikia kwa sababu pia ana mwanasheria wake. Kwa upande wa Alex Ngereza pia nikamuuliza, vipi bwana, mmepata barua? Naye kwa sababu ana mwanasheria wake, naye anasema hajapata barua. Lakini ukiangalia dhamira yao, je, ni kuomba radhi? Hapo ndipo ambapo itaanza kukufikirisha kwamba je, unawaona hawa watu kwa nini mara kwanza walisema hatuna mpango wa kuomba radhi na sasa hivi wanapelekwa barua nyingine ya kwamba kuombe radhi? Inawezekana Yanga kuna kitu wamekichungulia kwenye kesi zao na zile barua walizoandika, pengine kuna vitu havikuwa sawa. Huenda pengine kwenye hiyo barua walioandika wameandika madai mengine kwamba kulikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki, kuongeza details. Au inawezekana Yanga ameona huko mbele ya safari kugumu, hawa watu inabidi walazimishe tu kwa kulinda legacy yao ya klabu kama Yanga, hawa watu itabidi waombe radhi tumalizane nao. Mimi nadhani hiki kitu kama Wilson Oruma, ninaamini amejiridhisha kabisa kwamba sio radhi, na ashai kutoa kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanaosema nimeomba radhi, kuna taarifa ambayo inazunguka zunguka kwamba nimeomba radhi, zipuuzeni hizo. Mimi naamini msimamo wa Wilson Oruma utakuwa ni huo huo. Kwa sababu nachokiamini kama kituo kiliomba radhi na kituo walimwomba aombe radhi, akasema mimi nataka niendelee na safari, inawezekana alihisi kwamba kuna sehemu hajatendewa haki, kwa maana ya kusemea maneno makali, lakini pia kuonyesha kwenye jamii kama yeye ni mtovu wa nidhamu au ni mtu ambaye hajui anachokizungumza. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Huenda Haya mambo yanayoendelea wanasubiria kina Oruma wapelekwe mahakamani ili haki ikaweze kutendeka kwa upande wao, kwa sababu kama mtu umemkosesha kazi sawa, na ulimtaka bilioni 10, maana yake akienda ye mwenyewe kwamba nimekosa kazi na mpaka dakika hii sina mwelekeo wote, na wewe ulinishtaki ndio sababu ya kuniachisha kazi, mfano, maana yake lazima ataenda kudai haki zake, hata kama yuko kazini sasa hivi, lakini bado athari kubwa ambazo amekutana nazo kisaikolojia lazima itamletea usumbufu. Pengine wanaweza kama amechungulia kwamba kuna mazingira huko mbele, hebu tupunguze, hebu tuwashauri tu waombe radhi.
Mimi najua Yanga washakausha bwana. Mshangala wamekumbushia.
Unajua kuna vitu Beni, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya wewe bikamwathiri mtu moja kwa moja. Mimi na ushuhuda wa baadhi ya watu ambao wenye ushawishi, si ndio? Alitamka neno kwa mtu na hilo likachukuliwa ndivyo ilivyo, kumbe haikuwa sivyo kwa watu wengine, yaani sivyo ilivyokuwa. Kwa akawa anajulikana huyo mtu kama yuko vile, si fulani alishaye kusema. Kwa unawezekana ukazungumza kuhusiana na swala la mzee wa Jambia na Alex Ngereza ukachukulia kirahisi sana. Hawa ni vijana ambao ni kama vijana wanaojitafuta kila siku. Unaposema ameharibu hiki, unafikiri labda kuna taasisi ambazo watu wanafanya nazo kazi watawaona ni watu wa aina gani? Kwa hiyo unawaambia tu ile taasisi ambayo unafanya nao kwa bwana, mimi naona hapa sijakosea, kwa sababu inawezekana hiyo taasisi wakakwambia omba radhi, alafu baadaye taasisi wakajitathmini wakasema huyu mtu atatugombanisha taasisi fulani, umeelewa? Ukaomba radhi, afu taasisi baadaye akamwambia bwana, naomba tuachane kwa sababu unaona kama ulivuruga, si ndio? Lakini neno kuomba radhi linaweza katumika vibaya, kwa maana ukakubali kwamba wewe ni mkosaji au mtu mwenye makosa, lakini kusema siombi radhi, twende mbele ya safari. Huko mbele sasa, kama kuna kitu ambacho kitakutana nacho, utakutana nacho cha kuwajibika, utakuwa huna mtu wako wa kumlaumu. Lakini kama kuna haki ambayo utaenda kuipata, unaenda kuipata kwa haki yenyewe ambayo inastahili kuipata. Yaani unawezekana mtu akakutamkia maneno kwamba bwana, wewe ulifanya kitu fulani, alafu kasema naomba radhi. Let's say tuchukulie mfano mtu akaambiwa umeiba, si ndio? Katika neno kuiba, ni kweli wewe hujaiba, ila mtu akasema umeiba kwa sababu ya hofu yako ya kusema kwamba umeiba, ukasema jamani, nisameheni basi, nisameheni. Manake msamaha ule, manake uliiba. Wale watakao kuwa na kuzunguka watakuwa wanajua huyu jamaa aliiba, si aliombaga mpaka msamaha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Ngereza pamoja na mzee wa Jambia kwa mama Wilson Oruma wanajaribu kufikiri. Tukisema tunaomba radhi, maanake jamii itatuona sisi kama watu ambao wahovyo. Kwa hiyo kwenye kazi ya uandishi inawezekana athari kaja, ukaonekana unachokiongea unaongea pumba au unaongea kitu ambacho huna uhakika nacho, hutakuja kuaminika nacho tena. Kwa hiyo mimi naamini wamejaribu kuangalia mazingira yao, wakaona sisi tunasimama na msemo wetu mpaka haki yetu ipatikane. Sasa inaweza kaja kuwa janga baadaye kama hawatampeleka mahakamani, wanaweza kachukua document hizo hizo wakazipeleka kwenye malalamiko kwa bwana, hawa watu walituambia na tushtaki, mpaka dakika hii hatujashtakiwa, kazi zimeharibiwa, manake wamesababisha kazi zetu kuharibiwa, si unaelewa? Kwa hiyo kuna kitu ambacho mbele nishai kuzungumza mimi, nishai kuzungumza kwamba huenda huko mbele tukaja kukuta Wilson Oruma akaja kudai bilioni 10 ambayo Yanga walisema wanafanya nini, wanataka wao walipwe na Wilson Oruma. Uwezekana Ngereza naye akaja kuidai Yanga kutokana na ile pesa ambayo sema tunamdai bilioni 5, akadai hiyo bilioni 5 kwa sababu ya athari ambayo ataipeleka mbele ya mahakama kwamba bwana, mimi nimeathirika kwa kiasi hiki kutokana na mazingira haya na haya na haya, au walisema nitoe bilioni 5 na mimi nataka hiyo bilioni 5 ambayo nataka nitoe kwa sababu mimi nimeshinda, naomba warejeshe. Hayo hapo ndo kutakuwa na shida.